Toka kwenye kaburi.
Niko mahali hapa siku ya leo, naomba uniguse kwa namna ya pekee. Nimechoka na uchumi duni, nimechoka na magonjwa, unatosha sasa Yehova, naomba uniguse. Ukinigusa wewe, mimi nitakuwa salama. Ukinigusa wewe, mimi nitakuwa salama. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe kwenye maisha yangu, simama mwenyewe kwenye uchumi wangu, simama mwenyewe kwenye ndoa yangu. Ukisimama mwenyewe nitakuwa imara. Katika jina la Yesu ninapindua kila madhabahu iliyonishikilia, madhabahu ya kichawi iniachie. Madhabahu ya kichawi niachie, achie wanangu, achie wanangu, achie wanangu. Madhabahu ya kichawi niachie, niachie. Kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya kichawi niachie.
Wakienda huko na huko wakihubiri neno.
Ndiyo, wakihubiri neno la Mungu.
Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria
Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akamhubiri Kristo.
akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo.
Na makutano kwa nia moja
Walipoyasikia na kuziona ishara
Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya Filipo.
alizokuwa akizifanya, Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao
Kwa maana tunategemea injili ya kweli. Pepo wachafu inabidi wawatoke watu.
kabisa.
Tunategemea injili ya kweli inapohubiriwa. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema injili sio maneno, injili ni matendo, injili ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Tunategemea injili ya kweli inapohubiriwa. Wapepo wachafu inabidi wawachie watu. Pepo la umaskini inabidi likimbie. Pepo la magonjwa inabidi likimbie. Lakini sharti ni moja, lazima usikilize kwa makini.
Wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Ikawa furaha kuu
Oh, ikawa furaha kubwa katika mji ule.
katika mji ule.
Haleluya. Nakwambia itakuwa furaha kuu katika mji wako.
Amen.
Itakuwa furaha kuu katika nyumba yako.
Oh yes.
Ndoa yako itagubikwa na furaha. Biashara yako itakuwa furaha kuu.
Jesus.
Au utapata hasara, utapata faida.
Oh yes.
Utapata faida nyingi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo anasema imani bila matendo imefanyaje?
Imekufa.
Ni sawa na mtu anayejiangalia kwenye kioo na baadaye akasahau sura yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi la kwanza tunafuta manuizo. Sijui kama unaelewa manuizo ni nini. Haleluya. Manuizo ni maneno ya kinyume. Manuizo ni maombi ya kinyume unayoombewa au unayonenewa. Na huyu mtu anaweza akawa mtu mwenye mamlaka. Huyu mtu anaweza akawa jirani yako. Huyu mtu anaweza akawa mtu anayekutakia mabaya. Haleluya. Kila siku anakunenea maombi ya kinyume. Na Biblia inasema maneno yanaumba. Maneno yanafanyaje? Yanaumba. Na ndio maana nakwambia wewe kama mwana wa nabii, mtu anaposema hutafanikiwa, hapa hapo usinyamaze, useme mimi nitafanikiwa. Unakanusha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiacha neno hilo litakuja kuota mbegu siku moja. Na ndio maana tunasema watoto wenu msiwaite paka wala panya. Haleluya.
Mkiwaita paka, panya, mbwa, neno hilo kuna siku moja litaota. Utakuta mtoto anakuwa malaya kwa sababu mbwa anabeba roho ya uzinzi. Haleluya. Utasema hili mtoto limetoka wapi? Kwa sababu ulishapanda na neno sasa linaota. Haleluya. Sasa kuna mtu anaweza kawa na kunenea maneno mabaya au anakesha na kuombea maneno mabaya. Hayo yanaita manuizo. Nimeshuhudia ndugu zangu watu wakifunga watu. Lakini pia nilipogundua hivyo nikasema basi kama watu wanafunga watu na mimi ni mtu naenda kufungua watu. Kwa hiyo ajenda yangu ni kufungua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ombi la pili tunaenda kuangusha, ombi linasema hivi: kwa nguvu ya ufufuo naamuru kila kaburi, kila mwamba, kila ziwa, kila milima iliyoshikilia na kuzuia nafsi yangu ipasuke pasuke na kuitema. Ni ombi la pili hilo. Haleluya. Ndio matokeo unaona kile unachokifanya kinakufa. Ndugu zangu, ukiona kwenye maisha yako kile chochote unachokifanya kinakufa, ndoa inakufa. Siku moja nilikutana na dada moja mpaka tunakutana, alikuwa ameolewa na wanaume wanne, wote wamekufa. Kila anayemuoa anakufa, kila anayemuoa anakufa, kila anayemuoa anakufa. Ukiona kila kitu chako kinakufa, biashara inakufa. Amen. Unajaribu kutoa sadaka vinagoma. Unajaribu kwenda hospitali vinagoma. Unajaribu kwenda kwa waganga huko mnakoenda vinagoma, na waganga hawezi kusaidia, ingawaje ndio waliosababisha shida. Ujue nafsi yako iko makaburini. Nakupa hiyo siri. Kwa sababu makaburini wanaishi wafu, kuna roho ya kufa. Kwa sababu na wewe nafsi yako iko makaburini, chochote unachokishika kinakufa. Hello. Zana nyingine ya watu wa giza ni vibuyu, ni vyungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyungu, vibuyu, chupa. Humu ndiko na kutunza nafsi za watu. Kama unavyoona hospitali kubwa wana friji wanatunza damu, hivyo na wenyewe wana friji za kwao ambayo ni mitungi ya kutunza nafsi za watu. Nafsi ikishakuwa kwenye mtungi, haleluya, wanachokitaka ndicho ninachokifanya. Ulikuwa unaona mtu yuko vizuri, anafanya vizuri, lakini ghafla anabadilika. Unajiuliza amekuwaje huyu? Kasharogwa, yuko kwenye mtungi. Unashangaa, huyu mdada alikuwa anavaa vizuri, yuko smart. Sasa hivi anavaa sketi inakoanzia ndiko inakoishia. Na yuko comfortable. Yuko kwenye mtungi. Ndio anamwambia tembea uchi. Ukimwambia sketi imekuwa ndefu, sasa nitapunguza. Inakoanzia ndiko inakoishia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Afa akitoka hapo baba siolewe, utaolewa na nani? Wanaume unawafukuza mwenyewe. Wakati anadhani anawavutia wanaume, kumbe ndio anawafukuza. Mwanaume yupi mwenye ufahamu sahihi ataoa mwanamke anayetembea uchi? Yupi? Yupi? Labda wakuenjoy kwa muda mfupi, huyo utampata, lakini wakuweka ndani yupi? Haleluya. Maka anajua akikuweka ndani hata ndugu zako utawashawishi, shemeji zako utatoka nao. Ni mwanaume yupi? Kwa hiyo maombi mengine ya kuolewa na kuoa hauhitaji maombi. Kuna vitu inabidi urekebishe. Tunawateketeza, tunawateketeza kwa moto. Tunawateketeza kwa moto. Yes, yes. Dizi, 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 do. Zidi, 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 zido, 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 zido. Laza, laza, dizi. Yes, yes. Teketea. Yuli alimteketeza. Yuli alimteketeza. Yuli alimteketeza. Yuli alimteketeza. Yuli alimteketeza. Nasikia vitu vinaachia watu.
Ukishaweka rudi nyuma.
Naachia.
Fire, fire, fire.
Lazura, zura, zura, zura. Lazura, zura, zura, zura. Lazura, zura, zura, zura. Lazura, zura, zura, zura. Lazura.
Ateketeze, ateketeze, anayecheza na biashara yako.
Lazura, zura, zura. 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 Lazura, zura, zura.
Fire, chomeka, fire, chomeka, teketea, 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 fire, teketea, fire, teketea.
Lazura, zura, zura.
Kwenye miguu chomoka haraka.
Lazura, zura, zura. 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 Lazura, zura, zura.
Razo, razo, razo.
Teketea.
Razo, razo, razo.
Teketea.
Razo.
Teke.
Wafanya kazi. Saidia watu.
Mama huyu amesumbuka na mwili takriban miaka 10.
Miaka 10 amesumbuka na nini?
Na mwili ulikuwa unamuuma mwili mzima. Ndio.
Alijaribu kutafuta solution wapi na wapi?
Nimeshaenda kwa waganga wengi tu,
Waganga wangapi? Umetumia kama shilingi ngapi?
pesa nyingi tu
Pesa nyingi tu. Hospitalini?
hospitalini. Kwa hiyo baada ya kuvunja kile chungu nikasikia kama ubaridi unaingia tumboni.
Ulisikia ubaridi na nitamka kuna mtu baridi unaingia wapi? Tumboni. Ikawaje?
Nikasikia ubaridi unaingia tumboni, hatimaye nikasikia kama vile yani sijielewi elewi tu.
Na sasa hivi unasikia nini kilichokuwa kinakusumbua?
Na baada ya kuwa nimekuja hapo mbele kwa ajili ya kupakwa mafuta, nilikuwa nasikia mwili wote unaniuma mpaka vidole vya vinani ganzi kwenye vidole vya mikono.
Mako ulikuwa na unajua na uchumi wako ulikuwa umefungwa.
Lakini baadaye baada ya kuona unanipiga piga humu, nikaona nani mwili wangu kama vile unaachia.
Kwa hiyo nini unasikia kwenye mgongo?
Kwenye mgongo huko sisikii kitu chochote.
Mgongo umekuuma kwa muda gani?
Mgongo unaniuma tu, huwa nasikia tu unaniuma tu muda mrefu. Nikienda kupima hospitali naambiwa una amiba.
Amiba iponi. Na sasa hivi unasikia nini kwenye mgongo?
Sisikii kitu chochote.
Shangilia Bwana Yesu, Mungu amemkomboa mama huyu. Haleluya, haleluya, haleluya. Niliona anapiga kichwa pa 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 pa. Nasema Mungu wangu.
Lakini sasa hivi
Alikuwa anataka kujinyonga.
ndio. Lakini sasa hivi anasema kichwa kimepona.
Kichwa kimepona kabisa.
Ndio.
Haleluya. Nini kimetokea dada?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kuombewa nilisikia damu inanuka sana.
Damu inanuka.
Ndio.
Damu mimi nimeipaka kwenye ile karatasi. Haleluya. Maana inawezekana. Kwa nini nimepaka damu ile karatasi? Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Na inawezekana walitoa sadaka ya damu kwa ajili yako. Kwa hiyo kila kitu kilichofanyika tumekipindua leo, kila kitu. Ulisikia damu inanuka sana. Ulikuwa umerogwa kwa kutumia damu, walikuwa wamekuchinjia. Yule mganga alikuwa amechinja kwa ajili yako. Unamjua mganga? Na huyo mganga huyo. Huyo alikuwa anakufuatilia. Alikuwa amechinja pia.
Afu nilisikia yani kichwa kinauma kama kinahama. Ndio.
Na baada ya hapo
Sisikie chochote.
usikie kichwa kinauma. Pige Bwana Yesu makofi.
Yes.
Ndio, ndio, ndio.
Prophet, kuna ushuhuda mahali hapa.
Ndio. Mama mwenyewe bwana anafurahi kama amesikitika. Fanya hivi shingo, fanya hivi shingo. Haleluya. Yesu anakuponya mama.
Yes, alikuwa na uvimbe huu hapa ni mashinikizo, lakini maumivu anasema asikii kabisa.
Kwa hiyo shingo mpe na nini kimoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nina uvimbe shingoni, nilikuwa nasikia maumivu makali, lakini kwa sasa siyasikii kama nilivyokuwa nikiyasikia.
Na uvimbe umekusumbua kwa muda gani?
Ndani ya wiki kama 3-4.
Wiki 3. Daktari alisemaje?
Alikuwa ameniandikia operation
Operation ilikuwa ifanyike lini?
kesho.
Tumecancel katika jina la Yesu.
Ongeza makofi
Daktari alikuwa amekugusa. Naomba baada ya kwenda kwa daktari njoo kwangu kesho. Unanielewa? Alafu tumalize mchezo.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yes.
Nilikuwa naona kama natoka kwenye shimo fulani.
Ulikuwa unatoka kwenye shimo. Niwaambia watu wengine wameshikiwa kwenye makaburi.
kabisa, prophet.
Nilipoona natoka kwenye shimo fulani hivi, baadaye nikaona giza. Baadaye ndio nikaanza kusikia kama nataka kutapika.
Ndio.
Ndio nikawa natapika. Nilikuwa nasikia vitu vinatoka.
Ndio.
Ndio najisikia nafuu kabisa, yani mwili umekuwa mwepesi.
Na sasa hivi unasikia nini? Mwili umekuwa mwepesi, umepona. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Jana
Tumbo lilikuwa linamsumbua sana.
Ndio.
Lakini baada ya kufika hapa na baada ya maombi sasa hivi yuko sawa.
Sasa hivi yuko sawa.
Ndio.
Tuambie mama, Mungu amefanya nini kwako?
Mungu ametenda miujiza.
Ametenda miujiza.
Ndio.
Tuambie kwa kifupi.
Toka jana nisikia tumbo lilikuwa linaniuma. Nikaharisha asubuhi mpaka jioni.
Asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni.
Na ulipo tangu ukanyaga hapo umeshaharisha?
Sijaharisha bado.
Na uwezo ukaharisha tena leo tumefunga.
Amina.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Sana.
Ndio. Wakati yale maombi ya kuvunja chungu yanaendelea.
Ndio. Aliposikia kizunguzungu baadaye akasikia maumivu ya kichwa. Yaani kichwa kikawa kama kinawaka moto mkali.
Kichwa ikawa kinawaka moto.
Ndio, maumivu yalikuwa makali sana.
Niliwaambia nasikia kuna mtu mwingine anasikia kuchanganyikiwa.
Ndio, lakini baada ya hapo akawa ametapika mpaka sasa hivi anasema amepona.
Sasa hivi amepona.
Ndio.
Mungu amefanya nini mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi tunapiga maombi ya chungu, nikasikia kizunguzungu kwa nguvu.
Wakati tunapasua chungu ulisikia kizunguzungu.
Kizunguzungu sana, nikasikia kichwa kama wameniwekea moto Nikasema sasa nini hichi?
Ulikuwa kwenye chungu.
Baadaye niliposikia kutapika na kitu kilikuwa kimenibana hapa kifuani. Nilipotapika kile kitu kilikuwa
Ulitapika na kile kitu kikaondoka. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Ndio, kifua kimemsumbua sana. Anasema wakati maombi yanaendelea, ameona paka anatoka kifuani mwake.
Ndio. Oh, paka anachomoka kifuani. Niliwaambia habari za paka.
Na baada ya kutoka sasa hivi anasikia kifua kiko free kabisa.
Kifua sasa hivi kiko free kwa mara ya kwanza. Mambo mengine yanahitaji ufunuo. Huyu mama ameombewa mara nyingi, lakini alihitaji ufunuo. Namna gani tatizo lilivyoingia, tukifanya hivyo tatizo tumelimaliza. Unaelewa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, hiki kifua kinanisumbua kuanzia niko mdogo.
Tangu ukiwa mdogo. Ndio.
Lakini kwa sasa nilivyoombewa, nilisikia kama kuna kitu kimechinja mkia wa paka. Nikaanza kutapika na kichwa kuuma.
Amen. Na mpaka sasa unasikia nini kwenye kifua?
Chochote.
Amen. Shangilie Bwana Yesu. Ndio maana alikuwa anacheza sana. Niliwaambia nasikia kuna mtu anasikia kuchanganyikiwa.
Ndio. Alikuwa anasikia maluelue kwenye kichwa chake.
Ndio.
Anatamani kukimbia hata familia yake. Lakini baada ya kufika mahali hapo na kuvunja chungu na baada ya kumgusa tu kwenye mafuta, sasa hivi yuko vizuri, asikii hiyo hali tena na yuko vizuri kabisa.
Haleluya. Mungu amefanya nini mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, takribani yani siku 4 nilikuwa najisikia na mawazo nisiyoyajua. Anahisi nikimbie. Lakini nilipofika hapa kipindi kile cha kwenda kuvunja chungu, nilisikia kama ani akili inaruka.
Ndio.
Kwa wakati ule ndo nikazunguka na kuanguka baba.
Na sasa hivi unasikia nini?
Nasikia vizuri kabisa.
Unasikia sasa hivi kichwa kimekaa vizuri. Ndio.